Mtazamaji, karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Beni Mwanantala nikiwa hapa JINJA, Uganda, mahali ambapo ni karibu takriban kilomita 75 kutoka Kampala kuja hapa JINJA. Mtazamaji, taarifa yetu ya habari leo inaangazia zaidi kuhusiana na mwendelezo wa kimkakati wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP kuweza kuimarisha njia za kuweza kupata milango ya kuingia Uganda kuleta vyakula. Kama ambavyo nafahamu, wamekuwa washirika wakubwa zaidi wa Tanzania kupitia njia ya reli, na sasa wanajaribu pia kutaka kufungua njia hii ambayo unaiona hapa. Huu ni mlango bandari hii ya JINJA ambayo inatajwa kwamba iliacha kufanya kazi kwa takriban miaka 10, lakini pia kutoka JINJA stesheni kuja hapa bandarini karibu kilomita 4 zimeharibiwa vibaya kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, lakini pia hata kuacha kufanya kazi. Sasa reli na matukio, mtazamaji, ikiwa hapa JINJA nchini Uganda, imezungumza na mkuu wa usafirishaji kanda ya Tanzania Mahamudu Mabuyu, ambaye anazungumzia kuhusiana na mkakati uliopo sasa wa kuirejesha njia hii na kufungua mdomo huu ambao sasa zitafanya kazi bandari mbili, kwa maana kwamba ya Port Bell pamoja na JINJA hii, zote zikifanya kazi kuingiza vyakula kuelekea ndani huko katika nchi hii ya Uganda. Hebu tumsikilize mtazamaji.
Sisi kama mpango wa chakula duniani, actually Uganda ni sehemu moja muhimu kwetu katika kupeleka misaada ya kibinadamu ndani ya Uganda na Sudani ya Kusini. Sasa tulianza na Port Bell ambao tunasafirisha mizigo kupeleka kwenye warehouse yetu pale Kampala, then from Kampala inaenda Gulu. Lakini hii ruti ya JINJA ni muhimu sana kwetu kwa sababu ukitoka JINJA station kuna warehouse yetu kubwa sana pale, hub yetu kubwa sana Tororo. Na kufika Tororo kirahisi ni kwa kupitia hapa JINJA. Kwa hiyo tangu wakati tulikuwa tunaanza hii operation, tulikuwa tunataka tupate hizi option mbili zote zinafanya kazi, ya Port Bell na hii ya JINJA. Kwa hiyo safari yetu hii hapa ilikuwa ni kuja kuangalia kwamba hali halisi ya hii poti ya JINJA, na tumejionea wenyewe kwamba linkspan hii ambayo meli zinakuja zinapaki inafanya kazi. Ina muda mrefu imesimama, lakini haitachukua muda mrefu repair. Kinachosumbua hapa ambacho tumekiona, ambacho hata wenyewe Uganda Railways walikuwa wakisema, ni kwamba kuna kilomita 4 kutoka hapa kwenye linkspan kwenda JINJA station ambapo ndio inatakiwa matengenezo ya haraka, na kutokana na maelezo ya afisa kutoka Uganda Railway wanasema budget tayari imeshatengenezwa.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, RELI TV imezungumza na kaimu mtendaji wa Marine Service ambaye anasema kwamba wao wapo tayari kuhakikisha kabisa kwamba wanatoa huduma katika bandari hii ya JINJA, lakini wanachotaka kuanza kujiridhisha ni kuona je, katika kipindi hiki cha miaka 10 ambapo bandari hii ilikuwa ifanye kazi na kama ambavyo unaona ziwa limetulia, je, hakuna meli ama chombo chochote ambacho kimewahi kuzama? Kwa sababu wanaweza kaleta meli ya MV Umoja ikaja kufanya kazi hapa, lakini kukawa kuna shida yote, kwa lazima wafanye uchunguzi. Lakini kikubwa ni kwamba wamejipanga kutoa huduma, kwa sababu huu ndio ushirikiano mkubwa baina ya Marine Service, TRC, lakini pia na shirika la reli hapa nchini Uganda.
Sisi kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu, sisi kama MSL kwa hili tulioliona hapa JINJA, sisi kwa upande wetu wa majini ni kuhakikisha usalama tu wa chombo. Je, maji kimesimama kwa muda mrefu, kilikuwa hakifiki huku. Sasa nataka tujihakikishe kwamba je, kitakapokuja huku maji, chini ya maji, je, kuna usalama? Hakuna chombo kilichozama kwa kipindi chote hicho? Kina kinatosha? Lakini vinginevyo sisi tuko tayari kwa kufanya kazi. Kwa ufupi naweza nikaeleza kwa hiyo.
Naam, mtazamaji wa TRC RELI TV, pia tumezungumza na mmoja kati ya viongozi waandamizi kutoka shirika la reli nchini Uganda, lakini pia ni mmoja kati ya watendaji kutoka Marine Service hapa nchini Uganda, ambaye anasema kwamba serikali ya Uganda imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4 fedha za Kiganda, na wanaamini kabisa kwamba katika kipindi cha miezi 4 inayokuja basi bandari hii ya JINJA itaanza kufanya kazi, hivyo basi kuchochea uchumi kwa wakazi wa mikoa ya Mwanza, lakini pia na hapa JINJA nchini Uganda.
Not working for the last 10 years because the ferries had been kind of stopped. But beginning with the resumption of Uganda Railways together with Tanzania Railways and TPA to operate the marine routes, we are now thinking of reopening the JINJA Pier. The pier has the link span operational, but we are looking at A plan to replace the line, the 4-kilometer line from Jinja Port here to the yard, which was vandalized.
Mtazamaji, katika hatua nyingine pia tumezungumza na wawakilishi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, lakini pia na mamlaka ya bandari nchini Tanzania, ambao nao kwa pamoja wamezungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ikiwa ni sehemu ya kukuza uchumi kwa nchi hizi mbili kwa maana ya Uganda pamoja na Tanzania.
Of course tumepokea kwa ni fursa ya pekee kabisa. Sisi kama TRC, hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutuongezea ufanisi kwanza katika biashara yetu ya usafirishaji. Kwa kutumia njia hii ya reli reli leki reli tunaweza kufanya biashara kubwa, na of course na WFP wametuahidi watatuongezea mzigo mkubwa sana katika kusafirisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na watu wengine, wafanyabiashara wengine watumie hii njia ya reli leki reli katika kusafirisha mizigo yao.
Kwa hiyo kwa hawa WFP kwa kutumia hii njia tumefaidika vitu vingi. Kwanza wameweza kufanya matangazo kwa wafanyabiashara wengine ambao hatukuwahi kuwafikia. Kwa mfano wakisafirisha mzigo kwenda Uganda, kwa wafanyabiashara wengine wanatumia hiyo nafasi kusafirisha mzigo kutoka Uganda kuja Tanzania. Kwa kufanya hivyo imesaidia kama TPA kuongeza tija kubwa, na tija kubwa nikimaanisha kuwa hata shehena ambazo tulikuwa tukizihudumia zimeongezeka karibia 86.5%, na meli ambazo zilikuwa zikija kwetu nazo zimeongezeka kwa asilimia 107.8. Pia hata mapato imesaidia kuongezeka hadi kufikia asilimia 128.8. Kwa hiyo nawasisitiza wafanyabiashara wote watumie huu utatu wa usafiri. Ukitumia TRC, ukija ukatumia mamlaka ya bandari, yani bandarini, alafu katumia njia ya maji au ya Lake Victoria, manake utasave hela nyingi na biashara yako itaenda mbali na utapata faida ya kutosha.
Mtazamaji, hapana shaka juhudi zote hizi zinazofanywa na marais wa nchi hizi mbili kwa maana ya Tanzania Rais Dr. John Pombe Magufuli na Uganda Yoweri Kaguta Museveni zitasaidia kuwaunganisha wananchi, wafanyabiashara, taasisi na mashirika mbalimbali ya kimataifa katika kuchochea uchumi kwa nchi hizi mbili. Kutoka hapa Jinja nchini Uganda, Beni Mwanantala, TRC RELI TV.